Naibu wa Rais William Ruto amepuuzilia mbali matokeo ya kura ya maoni ambayo yamemworodhesha miongoni mwa viongozi fisadi, akidai kwamba ni msukumo kutoka kwa mahasimu wake wa kisiasa. Amesema kwamba hatayumbishwa na semi za wanaotaka kumchafulia jina, akisisitiza kwamba kwa ushirikiano na Rais Uhuru Kenyatta atalenga darubini yake katika kufaulisha miradi ya maendeleo ili kuboresha maisha ya Wakenya. Akizungumza wakati wa mkutano na gavana wa Kirinyaga na wabunge 33 wa wadi kaunti hiyo, Ruto amesema yuko tayari kwa ushindani na mahasimu wake wa siasa, ila ushindani huu anasema sharti uwe katika misingi ya maendeleo. Wakati huo huo, gavana Waiguru alimhakikishia Ruto kwamba eneo hilo zima liko nyuma yake na kwamba watamuunga mkono kisiasa. Waiguru pia amepuuzilia mbali matokeo ya kura ya maoni ambayo yamemworodhesha.
The whole of this story about constant, perennial, unending headlines about William Ruto this, William Ruto that, opinion poll this, corruption the other, is sponsored by our competitors because they cannot match our development record. We will not allow ourselves to go to an arena of fake news and fake opinion polls and fake stories of headlines.
Your Excellency, you have seen Kirinyaga is one voice. Hapa hakuna MCA amelazimishwa kukuja. Yuko mtu amelazimishwa? Tuko kama there's one thing we are speaking in one voice.